Muqaddimatul Hadhrami. Tuko wapi?
ويجوز وصله بتشهد أو
Eh?
يجوز وصله بتشهد.
Wayajuzu, hujuzu ile salatul witri bitashahud au bitashahudaini fil akhirataini, yaweza kuwa ni moja kwa moja. Iko riwaya ya raka zote 11, ukaswali raka zote 11 bitashahud au bitashahudataini au tashahudi mbili, ukaswali 10 kisha moja, ukaswali 3 kisha ukaswali na moja tashahudi. Almuhimu, wa idha autara bi thalathin, ukiwa utaswali witri tatu, yaqra'u fil ula suratul a'la sabbih isma, wa fi thaniya alkafiruna, wa fi thalitha, ile ya tatu itakuwa ni almuawadhati. Ni sunna pia ukisema baada alwitri useme subhana almalik alquddus, subhana almalik alquddus, subhana almalik alquddus, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika, najilinda kwa radhi yako na zile hasira zako, najilinda hasira zako, nataka radhi zako. Wa bimuafatika min uqubatika, nataka afwa kwa mateso ya ile ukuba yako. Wabika minka la uhsi, na kwako wewe la uhsi thanaan alaika, sina sifa za kukwambia wewe ulizo nazo. Anta kama athnaita ala nafsik, kama ulivyo wewe mwenyewe ulivyojisifu. Falaka alhamdu hatta tarda walaka alhamdu idha radhiya, mpaka mwisho. Thumma yatlu alwitr fi rak'atay, kisha utasoma hizo rak'at alfajri. Hizo ndio Mtume asema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko ulimwengu wote na ndani ya ulimwengu. Thumma rak'atani qabla adh-dhuhri au aljumaa, kisha ni rakaa mbili kabla dhuhri au kabla aljumaa. Wa rak'atani ba'dahuma, na rakaa mbili baada yake, baada ya juma. Na katika wanazuoni wasema kwenye ile juma au si adhuhuri, katika rakaa ya kwanza utasoma Bakara aya 10 za kwanza, Alif Lam Mim mpaka humul muflihuna, kisha usome Ayatul Kursi, kisha usome na Akhirul Bakara, kisha usome Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Kisha raka ya pili utasoma qul huwallahu ahad mara 11. Mwenyezi Mungu atakuepushia na kila muovu na atakuegeshea kila zuri. Wa rak'atani baada al-maghrib, na raka mbili baada al-maghrib. Hizi ndio muakkada. Wanudiba tatwiluhuma hatta yansarifa ahlu al-masjid liman sallahuma fihi. Ni suna uzifanya ndefu hizi suna. Wewe peke yako swali nini utaangalia wewe mwenyewe. Thumma wa rak'atani ba'da al-isha ba'da al-maghrib wa ba'da al-isha thumma at-tarawih. Kisha katika zilizo kokotezwa ni swala ya tarawih. Wa hiya 20 rak'a, hiyo tarawehe ni raka 20, na ndivyo walivyoswali Saidina Abubakar na Saidina Umar na Saidina Ali na maswahaba wote, isipokuwa watu wa Madina. Watu wa Madina wao waliswali zaidi, kwa sababu Makka faida yake ni kubwa zaidi kushinda Madina, wakiswali 35 na 33. Hakuna tarawehe ya raka 8, ile ni umeinuka, itakuwa ni qiyamu leli. Hata si qiyamu leli. Qiyamu leli ni kwamba ulale kisha uamke. Wewe mkula dagu ufuturu kisha uje msikitini uswali raka 8. Raka 8 si tarawehe. Tarawehe ni raka 20 walioswali maswahaba na maimamu wote wameswali hivyo. Hakuna imamu hata mmoja aliosema raka 8. Hizi swala za dishi ya juzi na jana. Na haram alikuwa siku zote, mwaka jana na mwaka juzi wameanza kubadilisha sasa. Imekuwa raka 8. Lakini hakuna tarawehi kwamba iliswaliwa raka 8. Naam?
Maka 20
Waswali 20. Mmoja ananiambia mwaka jana wamebadilisha. Sijui. Walisema kwamba taiweka ile, walisema kwamba itaswaliwa kama vile maswahaba walivyokiswali, kama tabiina walivyonino. Lakini nasikia kwamba manake siku hizi mko watu wavivu, mnakwenda Tanzania msikiti Jamun Ghafir, baada ya isha tunswali mpaka nde, ukifika raka 8 wafili ile fill in the blanks ile mpaka umfika kwenye safu ya 3, watu wote ntoka. Watu hawayawezi haya mambo ya ni uvivu, ibada si mchezo.
Kwa hiyo utakuwa mpata thawabu Habib ama pigie nani kuondoka utakuwa mpata ile thawabu ya tarawih.
Sasa Umepata thawabu ya ile raka 8 tu, Hukupata thawabu ya tarawih. Tarawih ni 20, wewe utapata ya 8. Na wanazuoni wakaweka kaida, wakawa husoma alhakumu takathur mpaka kul huwallahu, ili manake watu wasingiwe na uvivu, wakaifanya ndefu, zile 20 zikafanywa ndefu. Wa hiya 20 rakaa, yusallimu min kulli rak'ataini, tapiga salamu kila rakaa mbili. Wa waqtuha baina al-isha wal fajr, na tarawehe ni baina al-isha wal fajr. Thumma dhuha rak'atani ila thamani, kisha ni swala za dhuha ni raka 8 mpaka 2, raka 2 mpaka 8. Wa yusallimu fi kulli min kulli rak'ataini, na utapiga salamu katika kila wallahu wa rasuluhu alam. Wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman.